Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, na kama ujuavyo basi huwa hapa tunazungumzia maswala mengi ambayo yanagonga vichwa vya habari. Vile vile pia huwa tunazungumzia kile kitengo chetu cha tusije tukasahau, na pia kuzungumzia mambo ya jamii. Karibu, jina langu ni Salma binti Athmani. Kama kawaida kama siku hizi ilivyo desturi, ni kwamba niko na mwenzangu ambaye ataweza kujitambulisha, kisha basi nitarudi kwako kukuelezea siku hii ya leo tunajadili nini. Kwa hivyo ungana nasi hadi tamati ili tujue hasa tunazungumzia nini, kisha tujue tutafanyaje mwisho wake. Karibu sana. Kwa niaba ya mtazamaji utajitambulisha.
Shukran. Kama nilivyojitambulisha wakati uliopita, naitwa Angia Eunice na niko hapa kusaidia kujadili mada ya leo pia.
Naam.
Naam.
Asante sana Eunice kwa kuweza kufika na kusaidia kujadili mada ya siku ya leo. Pia vile vile mtazamaji wangu, basi ni kwamba siku hii ya leo mada ambayo tutakuwa tunaizungumzia ni maswala ya mapenzi. Waliimba wakasema wakazungumza kwamba mapenzi yanaran dunia, kwa hivyo lazima tuyazungumzie na hatuwezi kuyaepuka. Sasa basi kuna mambo ambayo yanafanyika na wengi wanajiuliza ni kwa nini, mimi nikiwa mmoja wao, kwa kuwa sijui ni kwa nini mambo kama hayo huwa yanafanyika. Ndiposa nikasema ya kwamba basi nitakuja tuweze kujadili ili tutoane taka za masikio kuhusiana na swala hilo. Ni kwamba ni kwa nini mapenzi huisha ama hupungua jinsi mahusiano yanavyozidi kusonga, kwa sababu tumeona wengi wanapendana sana wakati wa mwanzo mwanzo ama mwanzoni, lakini mambo yanavyozidi kuenda mbele, badala ya kunoga yanagonga mwamba. Sasa ndio maana nataka kuuliza wewe mtazamaji wangu, vile vile pia tutakuwa tunasaidiana na Eunice kuhusiana kujadili mada hii ya siku ya leo. Kwa hivyo tuma jumbe zako hapo chini uweze kujadili swala hili ambalo tunalizungumzia. Unahisi ya kwamba ni sababu gani zinazopelekea mapenzi kupungua katika mahusiano na vile vile pia katika ndoa? Yaani mara kwanza mambo hunoga kisha baadaye yakayeyuka. Ni kwa nini? Moja kwa moja basi, dadangu Eunice, mambo hufanyika.
Naam.
Wanasema mambo ni mengi lakini muda ndio kidogo.
Kabisa.
Mapenzi yanaran dunia.
Kama wanavyosema.
Wanasema ya kwamba yakiwa mwanzo ni moto, halafu ule moto unazima, jivu linakuwa moto, halafu paka anaweza kaa pale, kumaanisha kumezima kabisa. Kwa nini mapenzi yanafanyika hivyo? Mbona tupendane sana wakati wa mwanzo, halafu kadri tunavyozidi kuendelea na kusonga mbele mapenzi yanayeyuka?
Na wakati mwingine unapata kwamba msingi wa yale mahusiano ama ile ndoa haikuwa upendo. Tuseme
Msingi, ehe.
Unapata kuna mmoja maybe alikuwa anafuata pesa, mwingine ama kuna kitu tu alikuwa anafuata lakini si hakuwa na haja na mapenzi. Sasa mkihusiana kwa hiyo njia, utapata huku katikati wa mlipoteza mwelekeo juu mtu hakuwa na aim ya kuwa mpenzi ama akupende hadi sijui mpendane mkuwe nini.
Kwa hivyo ule msingi wa mapenzi yenu unaonyesha mbeleni kutakuwaje. Kwa hivyo kuna tofauti, mwingine anaweza kufata anakupenda, kumbe hakupendi wewe Eunice vile ulivyo, anakupenda kwa nia ya kutaka kitu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo akishapata hicho kitu, basi dhamira yake imeisha na anapotea. Lakini kuna watu ambao huwa wanapendana kwa sababu ya kitu, lakini kile kitu kinaendelea kwa sababu pesa. Pesa huwa haziishi. Kwa mfano, msichana akimpenda kijana kwa sababu ya pesa, yeye ni tajiri pengine, ama ana magari, ana manyumba, ni mtu ambaye anamiliki vitu vya thamani katika pale mahali alipo. Unahisi ya kwamba yeye akishapata zile pesa zinamtosha, ama anafaa kukaa pale ili kuendeleza msingi wa mapenzi na vile vile msingi wa kile anachokitaka?
Inategemea kama mahali ulipo vile kuko hivyo una amani ni sawa, lakini unapata wakati mwingine utahangaika kwa sababu si unajua msingi wako haukuwa mapenzi, wewe unafuata kitu na wakati mwingine maybe kipungue, ama unaona ameanza sijui ku behave aje aje hivi, unaanza kufeel wa ni kama anaweza jua, ama una tu peace of mind. Maybe unampata leo na huyu, kesho na huyu, unamshuku anafanya nini. So as much as ulikuwa unafuata pesa, una amani. Lakini kama una amani wewe endelea kufuata. Watu watafuata hadi mwisho tu.
Kama una amani. Ni nini jambo lingine lipi ambalo linafanya mapenzi kudidimia yakiwa yamezidi kusongea mbele?
Mbali na msingi kama ulivyosema.
Kuna kule kuvunjika kwa uaminifu baina ya watu. Mkianza mlikuwa mnaaminiana sana, Hadi simu yangu naweza angalia yako. Najua, Najua wewe huwezi enda sijui kwa nani ama nani, hadi rafiki yako, your best friend, I know him or her, unaona? So kuna one time inafika, so umemwamini mtu sana, ile sana hata huwezi dhani anaweza fanya kitu fulani. Sasa wakati atafanya, we kuisha. So ukibreak the trust, inakuwa ngumu kubuild love under that foundation yenye after ume break the trust. Unajua building trust inakuanga a process, so once the trust is broken.
Lakini wanasema kosa sio kosa mpaka urudie kosa ndio liwe kosa. Kwa nini mwenzako akifanya kitu huwezi kumsamehe na ukasahau na trust ikaendelea, mkaendelea kuaminiana kama mwanzoni?
Uaminifu ni kitu moja inakuanga ngumu kuelewa pia. Unajua ni heart, these are matters of the heart. So once trust is broken, it's always hard to go back to the same trust that was there initially. So unaweza samehe hapo kwa kusahau kidogo, Ngumu.
Inakuwa ngumu na mambo yanabadilika, mapenzi pia yanapungua.
Ya, utakuwa unakaa una feel maybe sijui ako wapi, ama anafanya ile kitu tena, ama kama alifanya hivi anakaa kufanya nini tena, kama ilikuwa kidogo sasa anakaa kufanya maybe kubwa. Yani utakuwa tu unashuku tu kila time.
Utakuwa na wasiwasi Aha, kwa hivyo huwezi sahau.
Kabisa.
Lakini wanasema usamehe mara 77.
Haina shida hiyo nayo, kusamehe utasamehe, lakini kusahau ni ngumu.
Aha. Na kuna wale ambao nimesikia baadhi ya wanaume huku nje wanalalamika, wanasema ya kwamba mimi nilioa bibi yangu Salma, lakini tangu apate mtoto mapenzi yote amepeleka kwa mtoto, sasa mimi hanioni ndani ya nyumba. Unahisi pia hiyo ni sababu ya kufanya mapenzi yadidimie pale mtoto atakapozaliwa ndani ya ndoa?
La. But tunasema pia inaanza na lengo la huo uhusiano ilikuwa nini ama hiyo ndoa ilikuwa nini. Kuna mtu maybe wanafuata wasichana huku nje, wanafuata watoto, Kuna wasichana watafuata watoto huku nje na naona we ni handsome, uko na pesa, uko responsible. So nikipata mtoto wako niko sure I'll be at peace, you know? So nikishapata mtoto, unaona lengo lilikuwa mtoto. So mapenzi sasa si kumekuwa na diversion of attention. So naendea mtoto sasa, we na mapenzi yako.
Kwa hivyo ukipata mtoto pia unaweza hamisha mapenzi kutoka kwa bwana hadi na wale wanaoana kwa sababu ya mapenzi kanisani wanasema until death do us apart. Halafu wakija ndani ya ndoa mambo yanabadilika na unaona wanaanza kutukanana, wanapigana, tofauti kabisa na kinyume na yale walio maagizo walioyazungumza mbele ya madhabahu siku ya kuoana. Huwa inaletwa na nini mapenzi yale kupungua pia?
Haya, binadamu ni binadamu tu. Unapata wakati mwingine tumejuana kwa miaka 5, sio? Miaka 5. Mali tumeanza kuishi pamoja sasa, kuna ule uzoefu, tumeingiliana tu ile kabisa juu sasa si till death do us part. So unapata kuna one side of you sikuwa najua ama sikuwa najua unakuanga in a certain way kwa certain situations. So unapata mi sikujua. So hii inafanya ni think twice and I'm like, ai, hapana. So unapata kuna hiyo madharau inaanza juu huyu si mtu, si vile ulidhani anakuanga. Yeah.
Ambao hiyo unayozungumza ni kwamba inaleta ile muktadha wa kwamba ukitaka kuolewa na mtu mpaka ukae na yeye kwa mahusiano kama miaka 2 3 ndio umjue zaidi. Ni sawa kama unavyosema, ndio ili ujue ni nani anayekuoa.
Naam, lakini pia siku hizi watu nao, hii watu sijui wamekuwa tu wagumu. Mtakaa hadi na mtu miaka 5 na bado kuna mambo mengi yake huyajui. Unapata ameingia kwa ndoa ndo unapata kumbe sijui alikuwa, sijui haikuwa,
Kumbe ana watoto, kumbe ana bibi mwingine kitambo.
Hivyo tu, hivyo tu. Sasa hata hiyo miaka 5 na umesema tumejipea sana miaka 5, Utashangaa.
Ndio umjue vizuri. Kumbe bado humjui. Unahisi ya kwamba kuna wanaume wengi ama wanawake wengi ambao huwa wanaishi maisha ya kuiga hapa mwanzoni, yani pretense, eh? Mtu ana pretend kuwa mtu mwingine kabla akupate, lakini akikupata anatoa makucha na kwambia mimi ndio yule kijana ambaye ulikuwa nakutafuta.
Naam.
Ni kweli pia inafanya mtu sasa mapenzi yapungue ama ni mambo tu?
Yeah. Juu sasa unajua ukinitafuta na the other person mwenye wewe unataka mimi nikubali, sasa si mimi nakubali huyo. Sasa tukikaa tena nianze kupata hiyo makucha yako, kumbe huyu mtu sijui hata unaogopesha hata sasa hata interest una lose hata interest. Hata love ina fade juu at first Wewe mi vile nilikujua hukuwa hivyo, na wewe si huyo mtu mi nilipenda.
Lakini wanasema mapenzi pia yanamea na it's a two way traffic. Kwa hivyo kama mimi nimeingia kwa hii relationship na nataka tuendelee hadi tuoane, nafikiri ukiteleza kidogo, mimi kama mimi nitaweza kukurekebisha ili tupendane, yani nitarudisha yale mapenzi. Inawezekana hiyo, ili kurudisha katika pale tulipokuwa.
Yeah, naam, inawezekana. Lakini ni kujitolea kwa both parties, commitment. Lakini ukipata nowadays mtu anateleza tu hivi kidogo ashaenda. Watu hawangoji.
Kama alikuwa anatafuta sababu.
Mtu anateleza tu hivi ashaenda. Sasa wewe uko hapo unajibidiisha ati kurudisha sijui uhusiano wenu, ati umpende huo ni nini, ati mkosee mlikokosea wapi? Mtu alienda.
Hai. Alienda kitambo, wewe huna habari.
Lakini ukipata kama mko committed nyinyi wote wawili, hiyo inaweza work. Yeah, mnaweza rudisha na hata mkuwe better than before juu. So unajua once built on wrongdoings and mistakes, next time hamtafanya hivyo, and the more you get to trust each other. Yeah.
Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba wivu pia huenda ukadidimisha mapenzi. Ni kweli wivu ukizidi unafanya mapenzi yanapungua katika mahusiano?
Naam. Unapata nikikujua ulikuwa na rafiki moja msichana. Siku zikisonga uko na watano. Na mimi na ule wivu wangu hata na feel sasa pia ni kama nishachukua priority, ama ni kama unaenda ukishare a portion of your love, unaenda ukishare huko nje, so kwangu mimi inapungua. So pia mimi na lose interest. Juu hata sijui unataka aje,
Lakini hiyo si ni dhana yako ama?
Ni dhana yangu ndio.
Kwa sababu unajua yule alisoma na lazima shuleni hakusoma na wanaume peke yake, hadi pale alipofikia, hadi kazini anapofanya kazi hana wanaume peke yake. Kwa hivyo ukiona kwamba kuwa na marafiki wengi wa kike ndio inampelekea mapenzi yake kwako kupungua, unaona ni sawa ama unaonea mtoto wa kiume?
Hapana. Okay. Kuna vile unaweza mwambia mi story hainifurahishi, unaona? Na ina depend na venye pia ata react ama behavior zake zenye zinafanya ufeel hiyo huo wivu, unaona? Lakini kama anasema anaenda sherehe leo, sijui ameenda club, unampata na ule rafiki yako sijui mgani, wivu utakuua. We, so unapata watu wengi, okay, kuna wivu kwa nia nzuri na kuna wivu ingine sasa watu wana overdo. Sasa kuna ile yenye definitely kila mtu na mpenzi wake, kuna venye una feel ai na hapana.
Sasa hiyo ni kuwa insecure ama ni wivu sasa huo?
Kuna kale kawivu kazuri tu, at least hata ana feel kumbe huyu msichana pia yuanipenda, unaona? Na kuna ingine watu wana overdo ama yeye pia anafanya vitu zinakuudhi, unaona? Sasa ukishinda na wasichana kila time, ai simu yako nikiangalia, hiyo inafanya mapenzi yanadidimia.
Ni jambo gani ambalo linafaa kufanywa ama wapenzi wanafaa kufanya kuhakikisha kwamba wanadhabiti mapenzi yao na yabaki vile vile tangu walipoanza mpaka mwisho?
Vile nilisema tu last time, watu wanafaa waongee and be honest with each other. Open your heart, spill out kitu unasikia inakusumbua. As in be frank, be open books. Kama huyo rafiki yako mimi hanibambi, say it. Unaona kusa watu wana unapata unakasirika huku chini ya maji, mimi sijui umekasirika nini. Unaona? Watu wanafaa tu wakuwe open books. Muelewane. Then learn each other, learn to accept each other. Mistakes pia. Yeah. Pia kuavoid vitu zinafanya mwingine maybe ana feel so unwanted and unworthy. Yeah. Ukifeel ume lose interest pia sema. Mwambie kuna venye mimi na feel sijui ya hivi na hivi na hivi, mimi na feel hivi. Unaona? Say it. Sasa watu behave weird nowadays. Unapata maybe kuna kitu kilikukasirisha na tumekuwa tumezoeana, tumekuwa tukiongea, lakini hutaki kusema. Sasa ukikasirika una assume aje mimi najua.
Labda utanotice umenijua hadi nikikasirika unajua kuna kitu kimekoseka, kwa hivyo utaniuliza mbona leo mwenzangu huko kawaida, alafu nitaongea. Na wewe ukinyamaza.
Fine. Na nimekuambia nowadays unateleza kidogo wapata mtu alienda.
Na uko hapo unamsubiri.
No, uko hapa ati na hasira zako unangoja akuulize nini ili happen sweetheart. So watu waelewane, be frank, be honest, show your true colors to each other. Make sure mna feel.
Sasa mimi kama nime lose interest na niko kwa mahusiano na hii relationship naipenda, ni kwamba tu ni vile tu kidogo ka interest kameshuka chini kutoka 99 pengine hadi 97. Sasa nikiambia yule mwenzangu ni kweli, lakini na feel ni kama vitu haviko sawa. Alafu ananiambia aweka unajisikia kuenda enda.
Unaona mtu unategemea ataipokeaje yule mwenzangu. Anaweza sema huyu ni kama ama anatafutia sababu ama ni kama hanipendi. Unahisi kwamba pia hiyo inaweza kuwa sababu ndo muachane vibaya vibaya.
Naam. Lakini heri kusema tu. Heri useme, okay, before you decide, you feel interest ume lose kidogo, ilikuwa psychological personal decision. So ukiacha ukimweleza, maybe atakuwa na the side, yeye atakuwa na the side of the story, yeye pia anaweza taka kusema by the way, ama kama ni kitu haezi change, ama ni reason too valid and una feel it's so valid, well, let it be.
Lakini watu waongee, hata akihisi vibaya bado tu amwambie mwenzake.
Naam. Sasa so ukikaa ati hapo unasema nime lose interest 90%, alafu una assume ati anajua,
At least unaanza kufanya vitu vitu.
ati unamnyamazia, sijui au reply text au shiki call, ukiassume, utashangaa.
Unataka kubembelezwa.
Mm.
Utaachwa hapo
Eh, ukingoja kusema ati oh, nili lose interest, kumbe yeye alienda. Watu waongee.
Kwa hivyo watu waongee.
Mm.
Wacha tuone kama wengine wana yapi hapa ya kusema. Kuna mmoja hapa anaitwa Alice anasema hivi ya kwamba mada ni nzuri, but when trust is broken at any given point between any of the two, when one or both realize that the person isn't who they thought they were, when one both figure that they are not compatible.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo inaweza sababisha wakati ya kwamba trust kama ulivyosema, yani kama trust imepotea kabisa ama imevunjika, yani hamwamini, japokuwa amefanya kitu kidogo, lakini anafikiria sasa ni sahii yuko wapi, hata sahii ashiki simu, ama huko aliko pengine ameenda tena kufanya ile kitu, kama kuna kumfumania, mambo kama hayo.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Na anaendelea na kusema kwamba when the actual intention ama basis of that relationship wasn't love, when one loves the other more and the same energy is not given back.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza kuwa kwa mahusiano, lakini utapata yule kijana ndiye ambaye anampenda yule msichana sana, lakini yule msichana ni kama yuko ama hayuko, ama ni kama siku hizi wanasema ya kwamba wengi ama baadhi wanasema kwamba mi naweza kuwa na wawili alafu na warete.
Mm.
Kwa hivyo waweza kuwa na kule kwengine anaegemea sana na huko anakuwa.
Mhm.
Sasa kama hiyo haiko, utaona basi love hiyo ama mapenzi hayo yanapungua. Na vile vile pia amesema ya kwamba kama mara ya kwanza ule msingi haukuwa mapenzi ya dhati, akipata kile anachokipata.
Naam.
Umesema siku hizi wasichana pia wanaendea mtoto, umeona mtu yuko na pesa, kwa hivyo kama ana pesa yule anaweza nilelea mtoto vizuri, wacha niolewe na yeye halafu mpate pesa na mtoto.
Mhm. Pesa. Mm. Mhm. Naam.
Nikipata pesa na mtoto, mtoto anaandikishwa kila mwisho wa mwezi, sijui anafanyiwa nini.
Mhm.
Kwa hivyo mapenzi yangu yalikuwa kwa ya mtoto, sasa nimepata mtoto, wacha nitoke.
Naam. Mhm. Naam.
Mwanamume anang'ang'ana, lakini kwa hivyo hayo pia ni maoni yake. Na kuna mwingine anaitwa Alichete amesema hivi: first thing, frequent meeting and sex before marriage can lead to it.
Mhm.
Kwa hivyo watu wasijamiane, wasifanye tabia mbaya kabla ya.
Eh. Ah.
Amesema mwanzo, kitu cha kwanza kabisa, frequent meeting and sex before marriage can lead to it.
Mhm. Mhm.
Yani muwe mnapatana kila mara, nyinyi mnaonana, yani nyinyi ni wapenzi, basi ni sleepover zile mnaziita.
Mhm.
Kila siku unaenda sleepover kwake, kila siku unaenda, na ukienda sleepover wewe ni tabia mbaya tu ndo mnafanya.
Mhm.
Anasema mkifanya hiyo sana ni kama mtachokana haraka, I don't know, lakini inaweza changia mapenzi yapungue katika hayo mapenzi ama katika hiyo ndoa.
Mhm. Mhm.
Na vile vile pia anasema kwamba onaneni but not frequently and do sex but with intervals ambazo hazitaacha mkatoana ladha na hamu.
Mhm.
Kwa hivyo mfanye sex, tabia ambayo amesema ifanywe lakini na kiasi.
So mna avoid overexploitation of resources.
Is that avoiding?
See avoiding, but at least be rare. I think pia being rare inasaidia.
Kwa hivyo msipofanya tabia mbaya kila siku na msipo itasaidia.
Mm-mm. Kupatana sana, pia nyie mnazoeana, mnachokana haraka.
Aha.
Yeah, I think being rare pia huwa ina maintain love and relationships.
Na yule mwingine kama hataki, anataka kukuona kila siku. Unajua watu wako tofauti kama ulivyosema. Mimi hata kama sitaki tabia mbaya, lakini nataka kukuona kila siku, na usipokuja mimi nakasirika, na sikukasirika tu, nakasirika kabisa.
Mhm. Ehe. Si muongee.
Oh, kuongea umesema.
Mhm.
Na mwingine alisema ya kwamba mambo yanafanyika but you never know, but just stay for a while, usiende kwake sana sana, you at least you start missing each other.
And when you meet, make sure not every time you meet there is sex. Rukisha hata kama ni siku moja, the next time ukipatana, you do it. It's healthy for the relationship and the body too. KUFANYA tabia mbaya inasaidia kujenga msingi wa mahusiano ama ile relationship na pia kwa mwili.
Na wenye wako kwa ndoa.
Wanaweza kwani wenye wako kwa ndoa unasema kila siku wanafanya tabia mbaya?
Mnapatana kila siku, mnachokana tu kila siku.
Lakini at least pia usifanye kila siku tabia mbaya.
Haya, to avoid overexploitation of resources ni sawa.
Kwa hivyo unahisi ya kwamba pengine sisi wasichana tunajiachilia sana tukiwa tuko kwa mapenzi ambayo inapelekea mapenzi kupungua hapo katikati hata kabla hatujaenda sana.
Okay, nowadays inakaa ni kama it's exchange for something. Okay, exchange for one thing for the other. Unapata relationship, yes. Unataka attention, but pia lazima ujitume on the other side. So unajipata tu iko like it's a necessity and it's compulsory. So wewe pia kama unafuata hizo pesa, jitume the other side the same way.
Amezungumzia tabia mbaya sana. Wengine siku hizi wanaenda, utapata msichana yuko kwa relationship ana date the boyfriend and girlfriend thing yenye tunaita. Unaenda kwa boyfriend wako, unampikia, unamfulia, unamwoshea nyumba. Unaona hiyo pia inafanya mapenzi yapungue katika mahusiano.
Okay, hiyo actually
Unafanya kila kitu kama bibi lakini hajakuoa.
hiyo ni kuoverdo. Ina depend, lakini if at all ni mtu potential, but the same time ufai. Mbona ufanye hizo vitu zote na hajakuoa?
At least ndo namuonyesha ya kwamba I can be a good wife material.
Nowadays ni kugumu. Utapata leo umeacha umeosha, kesho kuna kujanga mwingine. Kila siku unauliza nani alipangua hapa, sijui nani alifanya. Hebu usijitume hivyo.
Ukae tu tulie, usubirie siku ikifika ukiolewa.
Naam.
Neno lako la mwisho kwa mtazamaji kuhusiana na mada hii ya siku ya leo ya kwamba kama kwa nini mapenzi hupungua katika mahusiano na vile vile pia kwenye ndoa. Unaweza waambiaje?
Mimi kila wakati naamini kuongea. Being open books, being honest and being you. Just do you to your other partner. Just be free with each other. That's the only thing going to save relationships and marriages and everything. You, if at all you're free with each other, you can openly discuss your issues, what's troubling you, okay, your next step, what you feel and everything. So just talk. Yeah, be frank to each other. Yeah.
Asante sana. Hata mimi pia nasema kuongea inasuluhisha mambo, na vile vile pia tumeambiwa wasichana tusifanye tabia mbaya sana, kwa sababu itafanya mapenzi yadidimie.
Naam.
Kama hajakuoa na unaenda kila siku ukifanya tabia mbaya, akikuoa itakuwaje? Wanasema too much of something is poisonous, eh? Kwa hivyo tusifanye kuwe sumu, ni asali tuitunze.
Naam. Naam.
Na tukitunza asali basi tutakuwa tunavuna na kula kitu kitamu kila siku. Kwa hivyo tujichunge na tujue thamani yetu katika kila mahusiano na tusijidumishe, kwa sababu kila mmoja katika mahusiano ana thamani yake na ana umuhimu wake. Tusidharauliane, tusifanye mazoea yazidi ili tudharauliane na kupungua kwa mapenzi katika mahusiano yetu. Mapenzi ni matamu, mapenzi ni mazuri, asikwambie mtu, waliimba na ni ukweli. Kupendana ni raha na kupendwa ni raha pia. Kwa hivyo wanasema it's a two-way traffic, tujaribu tujikaze, kwa sababu inaleta picha ama taswira mbaya kwamba leo mwanamke ama msichana uko na kijana huyu, baada ya mwaka mmoja ama baada ya miezi 5 uko na kijana mwingine. Kwa hivyo inakuwa mambo ambayo yanafanya sisi wasichana tunaonekana kama tunajidumisha mbele ya wanaume. Kwa hivyo tujikaze, tujaribu na tulinde mapenzi yetu. Lakini wanasema kwamba wenyewe huwa hawataki kula sima kila siku na managu. Kwa hivyo leo kila sima na managu, kesho tujaribu kuwapikia chapati na maharagwe, pilau, biriani, badilisha badilisha tu, angalau uzidi kupendwa na mapenzi yazidi kunoga kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nasema asante sana mtazamaji wangu siku ya leo kwa kuweza kusaidiana nasi kuchanganua na kudadavua mada hii ya leo ambayo tulikuwa tunauliza kwa nini mapenzi hupungua na huisha kabisa katika mahusiano na vile vile katika ndoa. Bado na wakati unaweza kutuma na kudondesha maoni yako hapo chini basi ya video hii ili tuweze kusikia una yapi ya kusema kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Hadi siku nyingine, nimekuwa wako Salma binti Athmani na mwenzangu Eunice. Tutapatana tena, endelea kutazama YouTube channel yangu.